Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mchungaji Goodluck Nyerembe. Kama tulivyokuwa tumeongea asubuhi ya kwamba sasa hivi tunakuwa na maombi ya pamoja, na kuna watu mbalimbali ambao wametuma maombi yao wakitaka tushiriki nao katika maombi. Kwa hiyo tutakwenda kuomba pamoja, lakini kabla ya maombi haya nataka nisome neno la Mungu, na nitasoma katika mstari ule ambao niliusoma asubuhi katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimjia akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. Sikiliza majibu ya huyu akida ambaye alikwenda kwa Yesu kutafuta msaada wa uponyaji wa mfanyakazi wake. Yeye anamwambia, Yesu anamwambia nitakuja nimponye. Sasa mstari wa 8, sikiliza huyu akida anavyosema. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Huyu ni mtu anayekuja kwa Yesu kutaka maombi. Yesu anamwambia nakuja nyumbani kwako, nitakuja nikuombee. Anamwambia Yesu, hamna haja ya kuja, sema tu neno, sema tu neno. Mstari wa 9 anasema, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Hili lilikuwa ni jawabu la ajabu kabisa. Na Yesu akasema, mstari wa 10, Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Hili lilikuwa ni jambo la ajabu sana. Kumbuka huyu alikuwa ni akida wa Kirumi, ni mtu ambaye hakuwa Myahudi. Ingekuwa ni leo hii tungesema ni mtu ambaye sio wa kanisa, labda ni dini nyingine, sio Mkristo, lakini akamwamini Mungu ya kwamba Yesu atakwenda kushughulika na hitaji langu. Na mimi nataka nikwambie siku ya leo, inahitajika imani yako ya kwamba tunaweza kuomba juu ya tatizo ulilo nalo, juu ya changamoto ulio nayo, na wewe ukasema, Bwana, kwa neno tu hili ninapokea uponyaji wangu hapa nilipo. Huyu akida alipokea neno la uzima, na neno la uzima lilitoka kwa Yesu likaenda. Unajua neno la uzima, neno la Mungu. Mungu hana mipaka, Mungu hana muda. Haijalishi hata unasikiliza maombi haya wakati gani, Mungu hana muda, hana mipaka. Yeye ni yeye yule jana na leo na hata milele. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba siku ya leo nataka umwamini Mungu juu ya uweza wake, juu ya neema yake, juu ya nguvu yake. Nataka tuombe pamoja, tumwamini Mungu kwamba anaweza kutenda mambo makuu sana. Tumekuwa tukiongea hapa habari ya neema ya Mungu, ya kwamba Mungu kwa njia ya Kristo Yesu, kwa njia ya kifo cha Yesu Kristo msalabani, alionyesha moyo wake kwa ajili yetu, ya kwamba anatupenda sana na amekuja kwa ajili yetu. Katika Mungu hakuna ugonjwa. Kumbuka kwamba changamoto na matatizo yote yametokana na anguko la Adamu. Adamu alipoanguka ndipo uharibifu ulipoingia. Lakini kabla ya Adamu kuanguka, uharibifu haukuwepo. Biblia inasema kwamba Mungu alipokuwa ameumba kila kitu, alisema hiki ni kitu chema. Akasema mambo haya yote ni mema. Kwa hiyo siku ya leo nataka tumwombe Mungu kwa ajili ya shida yako. Nataka tuombe Mungu kwa ajili ya changamoto yako. Nataka tumwombe Mungu kwa ajili ya yale ambayo yanakusumbua. Nataka tuombe Mungu. Na katika kuomba, jambo la kwanza Nataka niombe na mahitaji mbalimbali ambayo kuna baadhi yenu wamenitumia, wameniambia, mchungaji, nina shida hii, nina changamoto hii, nataka uombe kwa ajili yake. Kwa hiyo nataka niombe kwa jumla, lakini wakati ninaomba, naomba upokee muujiza wako pale ulipo katika jina la Yesu Kristo. Baba wa utukufu, asante Mungu wangu, wakati ninatuma neno lako lenye uzima, natuma neno lako lenye mamlaka, natuma neno lako linakwenda kufungua katika jina la Yesu Kristo. Baba wa utukufu, watu wakapokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Milango iliyofungwa ikafunguliwe kwa jina la Yesu. Neema yako ikapenye kwa jina la Yesu Kristo. Wenye matatizo ya kifamilia na ndoa, Baba upate kuingilia kati katika jina la Yesu Kristo. Baba, ndoa zikapate upenyo. Mungu wangu ukapate kuingilia kati mwenye matatizo haya Baba. E Mungu, ukadhihirike mfalme, ukadhihirike mfalme wa amani, ukadhihirike Bwana wa amani katika jina la Yesu Kristo. Ndoa zikapate upenyo, yule adui asipate nafasi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Amani yako Kristo ikatawale, amani yako Kristo ikatawale, ikatawale mahali pale. Mkono wako ulio hodari mfalme ukaunyoshe mahali pale na kuleta uzima wako Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa Mungu, pokea mamlaka ya rohoni, pokea kufunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa hii ikapate amani, ndoa hii ikapate uzima, ndoa hii ikapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba kwa kuwa ni mwema. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya uchumba na kuelekea katika ndoa katika jina la Yesu Kristo. Wako watu ambao wamesema, mchungaji, utuombee ili tupate watu sahihi, tupate mwenza sahihi anayemcha Mungu, mtu aliye sahihi, Baba apate kumleta. Mungu wangu, Bwana wa rehema, naomba kwa ajili ya binti huyu, naomba kwa ajili ya kijana huyu ambaye anataka jawabu kutoka kwako Mfalme. Mungu wa rehema, ukanyoshe mkono wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba wa utukufu, Mungu wa rehema, naamuru neema yako Baba ikatawale maeneo haya, ikatawale watu hawa Bwana, ikaongoze Baba, ili kupata watu sahihi katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, wakapate kupata mwongozo sahihi ndani ya mioyo yao na wakafunguliwe Baba katika kupata watu sahihi. Tazama wale ambao tayari wako katika hatua za kuelekea katika ndoa, Baba ukawaongoze wasimame katika neema yako, wakasimame katika uchaji wako, na Baba uwaongoze na uwapiganie na uwawezeshe katika mahitaji yote, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nataka niombe kwa ajili ya mahitaji ya kiuchumi, mahitaji ya kikazi, mahitaji ya kibiashara. Wako ambao wanahitaji mkono wako ukapate kuongoza, upate kuwagusa katika maeneo yao. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Mungu ukawaguse, Mungu ukawaponye, Mungu ukawapiganie, milango iliyofungwa ikapate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Milango iliyofungika, milango ya iliyofungika, ngome za adui, ngome za yule mwovu zikapate kudondoka katika jina la Yesu, zikapate kuanguka kwa jina la Yesu. Baba, utamalaki, utawale mfalme, na amuru kazi zote za giza, uharibifu wote ukapate kutoweka na kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima wa Bwana, pokea milango iliyofunguliwa, pokea neema ya Bwana, pokea kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu ukurasa mpya ukafunguliwe katika maisha yako, ukurasa wa neema ukafunguke katika maisha yako, ukurasa wa ushindi ukafunguke katika maisha yako. Bwana akupe neema, akupe neema hata ya kutafakari na kufikiri upya juu ya mipango yako ya kibiashara, mipango yako ya kikazi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akupe hekima ya rohoni katika kufanikiwa na katika kusimama, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe kwa ajili ya wanaoumwa, wagonjwa, katika jina la Yesu Kristo. Baba, wewe ulisema mikono yetu tutaweka juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ni siku ya kupata afya katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya neema yako juu ya watu hawa Bwana. Binti huyu anayeumwa tumbo, Baba ukamfungue asas kwa jina la Yesu Kristo, zipate kunyauka na kuondoka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ufunguliwe tangu sasa, uponywe tangu sasa kwa jina la Yesu. Wewe unayeumwa kansa, wewe unayeumwa vidonda vya tumbo, wewe unayeumwa kila namna ya ugonjwa, katika jina la Yesu Kristo, na amuru mamlaka ya Bwana, na amuru nguvu ya Kristo ipate kupenya katika mwili huu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea mamlaka ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu, wekwa huru kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu pale ulipo, pokea mamlaka pale ulipo, funguliwa. Neema ya Bwana ianze kupenya ndani ya mwili wako kwa jina la Yesu Kristo. Nikikemea kila nguvu za giza, nikikemea kila namna ya kupooza, nikikemea kila namna ya magonjwa kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kila namna, iwe ni yametokana na ushirikina au ya kibiolojia, kwa jina la Yesu Kristo ninayaamuru kushindwa. E roho mchafu, e nguvu za giza, roho ya kila namna, roho ya uharibifu, roho ya ugonjwa, kwa jina la Yesu Kristo ninakukemea. E upofu na kukemea, e kiziwi na kukemea, e roho ya magonjwa na kukemea kwa jina la Yesu Kristo. Magonjwa katika mfumo wa hewa, mfumo wa ufahamu, mfumo wa damu, kwa jina la Yesu Kristo ninakukemea ushindwe na utoke kwa jina la Yesu Kristo. Upate kufunguliwa mwana wa Mungu, upate kufunguliwa mwana wa Mungu. Pokea neema ya Bwana, pokea ushindi wa Bwana, pokea mamlaka ya Bwana. Tembea katika nguvu za Mungu, tembea katika mamlaka ya Mungu. Sikia kupokea wema wa Bwana, sikia kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Pokea uweza wa Bwana, pokea uzima wa Bwana, pokea kufunguliwa kwa Bwana, pokea mamlaka ya Bwana. Baba, asante kwa neema yako, asante Baba kwa neema yako, asante Baba kwa wema wako, asante Baba kwa rehema zako, asante Baba kwa uponyaji wako siku ya leo. Asante Baba kwa sababu umetenda mambo makuu na ya ajabu. Haleluya, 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 tunakuabudu wewe. Haleluya, tunakuhimidi wewe. Haleluya, na kutukuza wewe kwa kuwafungua hawa waliofungwa, kwa kumfungua mama huyu, dada huyu, kijana huyu. Asante Yesu, asante kwa neema yako, asante kwa wema wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa uzima wako Mfalme, asante Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Ninakushukuru siku ya leo, nikushukuru tena siku ya leo Bwana. We worship you Jesus. Tunakuabudu Bwana Yesu, na kutukuza Yesu, na kutukuza Mfalme, na kutukuza Bwana. Haleluya, haleluya. Hebu nguvu za Bwana zinatembea katikati yetu, zinatembea katika mwili huo, zinatembea katika mwili huo, katika jina la Yesu Kristo. Najua kuna mtu anasikia ndani ya mwili wake nguvu inatembea, Unasikia ndani ya mwili wako unaguswa na neema ya Bwana. Roho Mtakatifu yuko kazini akileta nguvu na ukombozi na uponyaji kwako katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo ufunguliwe kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaweza ukamwabudu Mungu ukasema Yesu asante, ukasema Yesu asante, ukaanza kufanya kile ambacho ulikuwa ufanyi, ukaanza kusema Yesu asante, maana iko neema imefunuliwa katikati yetu. Asante sana. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Mungu akubariki sana sana sana. Naomba uandike ushuhuda wako, unitumie ushuhuda wako kwa maandishi, unitumie wewe uliyefunguliwa, wewe uliyepona, wewe ambaye umeguswa, unitumie, itakuwa ni utukufu kwa Bwana. Inbox, andika ushuhuda wako inbox, au kwa namba ambayo nitaiweka hapo chini, namba yangu, ili tumpe Bwana utukufu. Mungu akubariki sana. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki. Tutaendelea na maombi wiki ijayo, tutaendelea pia na mafundisho wiki ijayo. Ni wakati wa kujengwa katika neema ya Mungu, ni wakati wa kujengwa katika kweli ya Mungu, lakini pia ni wakati wa kumwomba Mungu asimame na mahitaji yetu. Kumbuka kwamba kweli ya Mungu inakuweka huru katika uhuru wa kudumu. Ni kweli unaweza kupata maombi, lakini ili maombi yale, ili matokeo yawe ya kudumu, unahitaji kusikia kweli ya Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Na mimi natamani upate kusikiliza kweli, mafundisho yale nayoyatuma, pata muda wa kuyasikiliza. Mara nyingi hatupendi kusikiliza mafundisho, lakini mafundisho ni ya muhimu sana. Neno la Mungu, hiyo ndio kauli ya Mungu inayonena wewe ni nani katika yeye, na dhabihu ile ambayo Mungu ameifunua kupitia Yesu Kristo. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Goodluck Nyerembe. Asante sana.